Kwa majina naitwa Gilda Lawrence Swai, ni afisa masoko kutoka katika kampuni ya bima za maisha Bumaco. Na Bumaco Life Insurance ni mojawapo ya kampuni chache kabisa nchini Tanzania zinazojihusisha na utoaji wa bima za maisha. Kwa hiyo tunajivunia hilo. Bima zetu za maisha tunawatoa kwa watu binafsi kwa maana ya mtu mmoja mmoja, lakini pia tunatoa kwa vikundi vya watu. Na bima zetu za maisha zipo katika misingi mikuu miwili kwa mtu anayekata bima au kikundi kinachokata bima. Msingi wa kwanza ni akiba, kwamba mtu anayekata bima hii ya maisha mwisho wa mkataba wake atapata akiba yake. Lakini pia ipo katika msingi wa kinga, kwa maana ya kwamba majanga ya kifo au ulemavu wa kudumu yakitokea, basi kampuni ya bima za maisha Bumaco itasimama katika kurejesha zile fidia kwa 100%. Na Bumaco Life Insurance tuna product tofauti tofauti, lakini tuna product kama bima ya elimu kwa ajili ya wazazi au walezi kujiwekea akiba kidogo kidogo kwa ajili ya elimu ya baadaye za watoto wao. Na tunasomesha katika level zote, level ya chini kabisa primary kwa maana ya elimu ya msingi mpaka chuo kikuu. Na bima hii ya elimu kwa ufupi, mzazi anajiwekea akiba yake kidogo kidogo kwa kiwango anachoamua yeye, na atalipa kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi 6 au mara moja kwa mwaka. Na uchangiaji huu unaanzia miaka 5 mpaka 15. Na akichangia hata mwezi mmoja akapata na janga la kifo au ulemavu wa kudumu, basi kampuni ya bima za maisha Bumaco tutasimama au tutachukua jukumu la kumsomesha mtoto wake kama tulivyokubaliana katika mkataba, bila kuangalia kwamba alitoa mchango mmoja tu wa ada ya bima yake. Lakini pia tuna bima kwa vikundi kama inajulikana kwa jina maalum New Life Insurance. Ni bima kwa ajili ya gharama za mazishi, nazo tunatoa kwa vikundi vya watu mbalimbali vilivyo rasmi na visivyo rasmi. Na bima hii inasaidia gharama za mazishi. Kiwango cha chini kabisa ni shilingi 6,000 kwa mwaka kwa kila mwanakikundi, na tunatoa mafao hadi milioni 1 endapo janga la kifo litatokea. Na bima hii inamlinda mwanakikundi, mwenza wake, watoto mpaka 4, wazazi na wakwe. Bima hii ya elimu ipo mahususi kwa ajili ya mzazi kujiwekea akiba yake kidogo kidogo. Kwa hiyo ina maana mzazi anaweza akawa na mtoto sasa hivi ni mdogo, labda yupo la kwanza, lakini akaamua kwamba nianze kujiwekea akiba kumsomesha sekondari. Kwa hiyo mtoto ambaye yupo la kwanza mpaka afike sekondari, na maana ni miaka 7 au 6. Kwa hiyo atakata bima ya miaka 6 kuanza kujidundulizia kidogo kidogo. Baada ya hiyo miaka 6 sisi tunachukua jukumu la kumsomesha mtoto wake, kwa sababu ada ambayo alikuwa anahitaji inakuwa tayari ameshaikamilisha kwa kuchanga kidogo kidogo. Na tunasimama kama kinga endapo sasa alitoa mchango wa mwezi mmoja akapata na janga la kifo, basi mtoto tutamsomesha kama tulivyokubaliana bila kuangalia kwamba alitoa mchango wa mwezi mmoja tu akapata na janga la kifo au ulemavu wa kudumu.